Siku ya leo YANNICK BANGALA ameamua kuwaaga wananchi. Ametumia maneno machache sana, lakini pigo aliloliacha nyuma ni kubwa sana. Ni ukweli ulio wazi wa kwamba bado klabu ya Yanga ilikuwa ikimhitaji YANNICK BANGALA. Ni kwa nini wachezaji wengi wa Young Africans hivi sasa wamekuwa wakiondoka ikiwa bado timu inawahitaji? Kuna shida gani ndani ya Young Africans? Mambo yamekuwa tofauti sana. Tulishuhudia Feisal Salum Abdallah akiweka mgomo mzito na baadaye imefanikiwa sasa Feisal ashatimka Young Africans. Lakini pia kocha Nasreddine Nabi alikuwa bado akihitajika Young Africans, lakini mwishowe ametimka zake na uongozi umempa mkono wa kwaheri. Fiston Kalala Mayele amekuwa akitajwa muda wote ya kwamba muda wowote ule anaweza akawaacha wananchi wakibaki na maswali mazito. Si hivyo tu, benchi la ufundi Kaze, kwa nini Young Africans inapoteza watu muhimu ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha kuifikisha Yanga kwenye mafanikio ambayo imefanya jitangaze sana kimataifa, lakini iongeze thamani ya klabu. YANNICK BANGALA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno machache tu, thank you wananchi, jambo ambalo limeibua hisia kwamba moja kwa moja YANNICK BANGALA hilo ni neno lake la mwisho la kuwaaga wanajangwani. Thank you wananchi. Kwa nini iwe leo? Kwa nini iwe wakati ambao dirisha kubwa linanukia kweli kweli? Kwa nini atumie neno thank you wananchi? Alikuwa wapi siku zote? Inatafsiriwa kwamba YANNICK BANGALA ameamua kuachana na klabu ya Yanga, lakini kutoka chanzo chetu cha kuaminika inaelezwa kwamba YANNICK BANGALA bado alikuwa na mambo yake ambayo anayadai Young Africans na hayakutekelezwa kwa wakati. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimemfanya aone hana thamani ya kuendelea kusalia Young Africans, ukizingatia namna ambavyo amefanya vizuri kwa misimu miwili, vilabu vikubwa vingi vimemwekea ofa mezani. Una maoni gani kuhusiana na hii ambayo inaendelea Young Africans ya wachezaji kuendelea kuondoka, mabenchi la ufundi pamoja na makocha? Nini unawashauri? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.